Hebu nataka niulize.
Ulisema kwenye mahojiano yako na Millard Ayo.
Ulisikia nimesema nimefarakana naye?
Hamzungumzi?
Sema ulichosema kwanza.
Hamna maelewano kama mwanzo.
Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi mitatu, mtu akisema hivyo mmefarakana. Na kuulizeni swali wewe.
Ndio, si mlikuwa mnawasiliana?
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefarakana? Maana sema nilichokisema.
Kuna tofauti.
Wameuliza swali mna mawasiliano, hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakana? Na kuwa waandishi very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyo bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi mitatu. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Wakikupa nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa unauliza swali kama vile wenzako wote wastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali, nimekwambia wapi nilipofarakana naye. Nakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi ya wamechukua kipande, niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa
Kocha Gamondi.
acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba kwamba zinawezaje yani zifanye nini. Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 1969 Yanga alikwenda robo finali klabu bingwa Afrika kama tulioingia mwaka jana. 1971, 1970, no, sorry, 1998 Simba 1974 walikwenda semifinali, wamekikata kile cha Simba maksudi. Yaani ile mazungumzo yote ya kuwasema Yanga wamejenga uwanja yote kayaacha. Yote wamekata maksudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuuliza, nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana. Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa unakuja bwana nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi nani gani? Brother? Halafu una ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, usifanye hivyo. Mimi nikifarakana mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Lakini kama tu hatujawasili watu wangapi? Mimi marafiki zangu wakubwa, mimi Diamond rafiki yangu, sijui mara mwisho tumeongea lini. Sikumbuki. Rafiki yangu kweli kweli. Na tuliongea baada ya msiba wa Dida. Muda gani? Si jana ndo 40. Imagine siku 40 za. Sasa je, nimefarakana naye kwa sababu hujaongea siku 40? Unaacha maisha mengine yaendelee, anatafuta riziki zake mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho tumeongea naye wakati wa msiba wa Dida. Kampigia kumpa pole, akawa ananieleza kwamba yuko Zimbabwe si nini hata wai na nini. Sasa baada ya pale tujawasiliana, kwa hiyo tumefarikiana. Leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye tumefarikiana. Maana siku 40 hatujaongea. Kwa hiyo nimefarikiana naye. Utoto bwana, acheni bwana, ndugu zangu, nyinyi wakubwa sasa. Kazi mlionayo ya uandishi inahitaji weledi.
Asanteni kwa maswali.
Nitabadilika kwa sababu mimi sinafuata hela. Sasa hii kampuni imenipa ubalozi wa muda kwa mujibu wa mkataba. Mkataba ukishaisha, sababu hauwezi kuwa mkataba wa milele. Sijaingia mkataba na kampuni hii for life. Yaani usitegemee kwa mimi nitakuwa balozi milele. Hawajanipa mkataba huo. Na Katika biashara haitoki mkataba huo. Masuala ya mpira ni tofauti na masuala ya biashara. Mimi nimekuwa brand, angalia pale profile yangu zinabadilika kutokana na mkataba kuishi. Nilianza huko na makampuni mengine mengine, ikeja na kuja hii na ndio tafuta maisha. Sasa wewe kwa sababu fikra zako unaona kwamba naweza nikahama. Yes, nitahama kwenye kampuni hii. Kwa nini sihame sasa? Yaani nitakaa milele? Sababu sisi wote tutakufa. Maisha ya kuogopa, kwa kuogopa watu wataniona mimi nahama, ala, alafu baadaye nikiwa nimefeli maisha nani wewe utakuja kunipa hata 10,000. Sasa utanicheka. Ah, jamaa alikuwa maarufu kweli. Natafuta maisha brother. Mimi sitafuti mahusiano hapa. Hapa niko natafuta maisha. Nimekubaliana na wenzangu, mkataba una clause inayosema tunaweza tuka extend pale watakaporidhika na mimi nikiridhika, lakini kama utaisha, utaisha kwa salama, kwa amani. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tutaagana. Atakuja balozi mwingine kama watamuhitaji au nitaendelea nao mimi, lakini kuhama kwa kazi, kwa nature ya kazi hii, na huko sio kuhama, ni kumaliza mkataba. Ni kama vile mchezaji anamaliza mkataba, klabu inasema bwana, sisi tunakuongezea tena, au klabu inasema hapana bwana, sisi nadhani baada ya mkataba huu, kwa hiyo anahama, tafuta malisho mengine. Utang'ania tu bwana. Dogo wangu, maisha ndio unavyotaka. Ukiwa wewe una maana kwenye hiyo kampuni unaifanyia kazi, utakaa milele hapo. Au wewe hutahama, au ulianzia hapo hapo na utafia hapo hapo, basi utakuwa zuzu wa mwisho kabisa. Sababu unatafuta maisha brother. Akija Manara TV hapo, meneja wangu kwa mimi nakuchukua hapo, huku unalipwa bei gani? Njoo huku. Utakataa kwa sababu unaogopa utaonekana ulihama. Utakuwa mtu wa ajabu sana utakuwa. Muhimu huwezi. Kwa mfano mimi sasa hivi katika kipindi chote cha mkataba siwezi kufanya matangazo ya kampuni ya real estate nyingine. Yaani siwezi nikawa huku balozi wa real estate company kama hii, alafu kuna kampuni nyingine ndani ya mkataba nikaitangaza. Hiyo siwezi. Na huwa nazingatia sana miiko hiyo, kwa sababu hiyo ndio clause muhimu katika mkataba. Lakini kama mkataba ukishaisha, ikaja kampuni nyingine na wao tumekubaliana umeisha, why not? Wewe mimi nitakuambia watu wa Manara TV kesho wakufuate, wakuwekee mzigo, utabaki ulipo, utaondoka, kwa sababu wewe unatafuta riziki, tafuta maisha. Sawa mdogo wangu? Haya, sawa wengine.
Lakini Manara inakuja kampuni nyingine hivi hivi inaweka mzigo mkubwa kuliko huu kwa trending yako hiyo. Tabaki kweli huko, kuna umesema mwenyewe huko kwenye time ya kutafuta pesa.
Sasa nadhani labda hukunielewa. Huwezi ukaingia mkataba ndani ya mkataba. Yaani sasa watanishtaki. Watadai fidia milioni 500, bilioni 1, huwezi. Yaani sio hata dola bilioni. Hakuna kampuni nyingine ya real estate ndani ya mkataba unless wavunje mkataba na wao. Yaani wao wawafuate hawa, bwana sisi tunamtaka huyu. Mimi ishatokea nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja, sitaki kuitaja, lakini kampuni nyingine mshindani wa kibiashara akawa ananihitaji kupita jambo lolote. Nikamwambia siwezi kutoa. Akatumia njia zao wakawashawishi wale, wakamwambia tulipeni, kwa sababu hawa wameweka clause lazima inayosema ukivunja mkataba unatakiwa utulipe kiasi fulani. Kwa hiyo ile kampuni ikaambia kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini msifanye subira mkataba ukishaisha? Kama kweli mnanihitaji, why mni? Basi tukakubaliana ki gentleman, baada ya ule mkataba kuisha nikasign nao pre-contract, baadaye tukamalizana nao contract, nikafanya nao kazi vizuri tu na mpaka leo naendelea kuwa balozi wao. Kwa hiyo hiyo inawezekana, lakini sio kwamba eti ije kampuni ndani ya kampuni, hiyo haiwezekani. Yaani msichanganye, hiyo haiwezekani. Hii sio mpira shehe. Mapenzi ya mpira na hii ni vitu different.
Ila kwenye soka inawezekana.
Anyway, ni mkataba wa muda gani na labda vitu gani vikubwa ambavyo unatakiwa uvifanye wewe kama ambassador wa hii kampuni?
Why not?
Naitwa Hilali Daudi, natokea Global TV.
Ni katika mazingira yetu ya Kiafrika na dunia ya leo, mkataba inakuwa siri baina ya pande mbili, unless tukubaliane tu expose. Hatuwezi kusema hapa muda wananilipaje. Muhimu ni kwamba mimi kitu gani nitakachoenda kufanya ni kutangaza bidhaa zao, ndio kitu muhimu. Kutangaza kampuni yao ndio kitu muhimu cha main kwenye kampuni, kwenye mkataba. Lakini nikisema hapa ni wa muda gani, sidhani kama ni sahihi, au wananilipaje. Hata mdogo wangu hapo ukiulizwa, bwana wenzie tena marafiki zako, bwana kulipaje wafanya kazi, huwezi kusema hauna mkataba, sio. Unaweza ukawaambia familia na wao staff wa hapa watajua, lakini kwa sio sahihi, sitawatendea haki na mimi sitajitendea haki.
Yes, kuna swali jingine la mwisho tunapokea. Haya.
Hongera kwanza Manara kwa kuongeza idadi ya balozi. Pengine labda sisi kama vijana na vijana ambao wanakutazama hivi sasa wanatamani kufahamu challenge ambazo unakutana nazo unapokuwa balozi wa kampuni nyingi, lakini namna ambavyo unazihandle hizo kampuni mpaka una balance, una mambo yanaenda sawa.
Kila jambo zuri pia linakuwa na challenge. Kuwa balozi wa makampuni mengi, challenge yake kubwa inabidi upange ratiba zako vizuri. Yaani uzipange vizuri kabisa ratiba zako. Yaani usije ukafanya ratiba yako wewe ukaipanga bila kuzingatia makubaliano na kampuni husika. Challenge kubwa ni kupanga ratiba zako. Ukiharibu tu basi utapoteza baadhi ya makampuni. Kwa mfano, hawa inabidi kuna siku nende Bunju au Kigamboni.